Rose ni piskali.
Sana. Sure.
Tukiangalia wanaume wanamtamani Rose, wanawake wanamtamani Hafidh. Challenge gani ambazo mnakutana nazo?
Good question.
Kwenye eneo hilo yani.
Yes. Maana wote wana changamoto.
Oh oh.
Tuanze na bibi.
Mm? Kwa nini mimi?
Anza tu wewe.
Okay. Mi uzuri wangu haujawahi kunidanganya. Yeah. Kwa maana ya kwamba nikikaa kwenye kioo kwanza najikubali kwamba I'm very beautiful.
Safi. Wow.
Yes.
Yeah.
Lakini vile vile nashukuru Mwenyezi Mungu amenijalia usmart kichwani.
Au endelea, ngoja.
Kichwani, yes.
Yes. Kwa maana ya kwamba wazuri wapo wengi.
Ndio.
Yaani ukianza kujiona mimi mzuri, kuna mwingine mzuri zaidi yako.
Zaidi yako.
Kwa hiyo niko very focused na maisha yangu kwamba nilichojaliwa na Mwenyezi Mungu basi I will protect it until Mwenyezi Mungu atakapopenda
Okay.
Okay.
kuseparate.
Wow.
Kwa upande kwamba mume wangu he's very handsome, naye namwambia handsome ni mchapakazi.
Kwanza unatambua Rosie,
Yeah,
Handsome nini?
unajua hiyo kitu?
very, very handsome darling.
Ah.
Wow.
Nimeipenda jioni ya leo.
Jioni ya leo kali kuliko zote, jioni ya leo.
Jioni ya leo kwenye mgahawa.
Jioni ya leo kali kuliko zote.
Yeah, natambua kwamba mume wangu is good looking
Na bucket.
Yeah.
na wanawake wanaweza wakawa wanamtamani wengi sana, lakini mimi huwa namkumbusha kwamba uzuri wake kuna wakaka wengi wazuri pia.
Okay. Sure.
Eh?
Mm.
Sure.
Kwa hiyo akilimbuka na uzuri ataondoka kwenye njia na matokeo yake baadaye atakuja kuregret.
Okay.
Lakini uzuri ni uchapakazi, uzuri ni kutafuta pesa, uzuri ni kutengeneza familia tulioamua kwa akili zetu wenyewe kuiweka pamoja na kuweza kutuletea matunda kwa baadaye.
Mm.
Namwambia, wewe sio mzuri bwana, mzuri pesa. Lakini what? Simaanishi kwamba uzuri pesa, atakuwa mzuri zaidi kama atakuwa very responsible.
Mm. Atakuwa aggressive kwenye uhangaikaji.
Yes, aggressive kwenye uhangaikaji na kutengeneza familia yake vizuri.
Mm.
Okay.
Mimi hapo nitamuona mzuri.
Kopa limejaa. Njiwa, peleka salamu.
Njiwa peleka